Kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Tunaposoma kwenye waraka kwanza wa Yohana 5:18, maandiko yanasema kwamba twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Je, wewe unanisikiliza umezaliwa na Mungu? Wewe uliyenisikiliza umeokoka? Anasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Lakini anaendelea kusema kwamba bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Hujilinda wala yule mwovu hamgusi. Kwa jukumu la kujilinda ni la kwako. Kuna watu wengi wameanguka dhambini kwa sababu hawajilindi. Kuna watu wengi, wengi wameanguka dhambini kwa sababu hawakuwa makini na watu wanaoambatana nao. Hawakuwa makini na mazingira wanaokuwepo. Wakati mwingine inawezekana wewe ulikuwa ni mko nyinyi wa chumba, lakini hamko makini na mazingira mnayokutana. Mnakutana mazingira ambayo yamejificha, mko peke yenu, mkifikiri kwamba mili yenu ni mili ya chuma, alafu baadaye mnaanguka dhambini kwa sababu hamkujilinda. Jukumu la kujilinda ni la kwako, wajibu wa kujilinda ni la kwako. Ni vema kuepuka mazingira yote ambayo yanaweza kukupeleka wewe, kukupelekea kuanguka dhambini. Ni vema kuepuka marafiki ambao wanaweza kukupelekea wewe kumtenda Mungu dhambi. Jitenge na marafiki wasiofaa. Jitenge na watu wenye mazungumzo mabaya. Maana maandiko yanasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu ambao tabia zao ni mbaya kwa sababu ya aina ya marafiki wanaoambatana nao. Mtu aliyezaliwa na Mungu hujilinda, naye hatendi dhambi. Je, umezaliwa na Mungu? Mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Ili mwovu asiweze kukugusa, ni vema kujilinda. Linde unawaza nini? Linda kinywa chako. Linda moyo wako. Anasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko chemchemi za uzima zinakotoka. Usikubali kuwaza kukumbatia kila wazo. Usikubali kutamka chochote kile. Kabla hujatamka fikiria kwanza. Maana maandiko yanasema tumetegwa kwa midomo yetu, tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Jilinde, linda kinywa chako. Neno ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Epuka mazingira ambayo yanaweza kukupelekea wewe kuanguka dhambini. Jitenge na marafiki ambao wanakufanya unajinajisi kila wakati. Jitenge na watu wenye tabia mbaya. Kumbuka maandiko yanasema kwamba chuma hunoa chuma. Ambatana na watu wanaokufanya unakuwa mzuri zaidi. Unakuwa mzuri zaidi kwenye imani, unakuwa mzuri zaidi kwenye mambo ya kiroho, unakuwa mzuri zaidi kwenye biashara, kwenye eneo lote la maisha yako. Ambatana na watu ambao wanakufanya uwe mzuri zaidi. Kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kujilinda ni wajibu wako. Kuna watu wengi ambao wako makini, hawajilindi. Matokeo yako wamekuwa ni watu wa kuanguka dhambini mara kwa mara. Wanaambatana na kila mtu. Hawalindi mawazo yao, hawalindi vinywa vyao. Hawalindi vinywa vyao. Mungu akubariki sana kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Jilinde, epuka mazingira yanayoweza kupelekea kuanguka dhambini. Nyinyi ni wachumba, epuka mazingira ambayo yanaweza kupelekea kuanguka dhambini. Kuanguka dhambini, ili muweze kujitunza mpaka pale ambapo mtakapounganishwa rasmi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe, unaweza ukashare, unaweza ukacomment. Mungu nakubariki katika jina la Yesu. Amen.